Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tuko katika darsa letu la kila Alhamis baada ya salatu dhuhur, ikiwa tunazungumzia alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani, na daima huwa na kariri swala hili. Kwa nini nikachukua uamuzi wa kuzungumzia akhbari za mashaitani wa kijini? Kwa sababu ni ulimwengu ambao mustaqilun bidhati, upo na una mambo yake ya kimaajabu ajabu, ambapo mambo haya yanasababishwa na mashaitani wa kijini yamekuwa ni sababu leo ya wengi katika ndugu zetu, wengi katika Waislamu kupoteza ibada zao na kuharibu amali zao njema kwa sababu ya vituko vya mashaitani. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tunapozungumzia masaili ambayo yataallaqu biljinn, yanafungamana na mashaitani wa kijini, bila shaka inapaswa Muislamu kutega sikio lake ili kupata ufahamu. Endapo masaibu kama hayo yatamkuta, ajue namna gani ataweza kushughulikiwa. Wiki iliyotangulia tukazungumzia uhakika wa kupatikaniwa kwa viumbe hivi kwa adila za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukaweka azma kuja kuzungumzia walimadha summiya aljinnu biljinn, kwa nini walipewa viumbe hawa jina hili la jini? Kwa nini? Wanasema mwanachuoni Wahid bin Abdissalam bali anasema wasumu jinnan, na wameitwa majini lijtinanihim, kwa sababu ya kujificha kwao, kwa sababu ya kutoonekana kwao, ay istitarihim anil uyun, kwa sababu ya kufichika kwao kwenye macho ya wanadamu. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani katika suratu Al-A'raf aya ya 27 kuthibitisha kwamba majini hawaonekani kwa macho hayo tuliokuwa nayo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika ya huyo sheitani, hapa Allah akikusudia Ibilisi lain, ya kwamba hakika ya huyo Ibilisi yeye na dhuria yake, yeye na jamaa zake, yarakum, nyie binadamu wanakuoneni, min haithu la tarawnahum, kwa hali ambayo kwamba nyie hamuwezi ama hamuwezi kuwaona. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Kisha Allah anasema nasi tumejalia hawa viumbe mashaitani wa kijini ya kwamba ni vipenzi, ni wasimamizi kwa wale watu ambao kwamba hawana imani. Bimaana.
Lengo na kusudio, anakwenda kutafuta ulinzi wa majini, ima kwenda kununua uchawi ama kwenda kupatiwa kitu ambacho atakuja akiweke kwenye boma lake, wawe wanakiegemea kama mlinzi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalinda, anawawekea ulinzi imara wale waliokuwa na sifa ya imani. Yeyote ambaye kwamba atabeba tauhidi safi, basi huyu anapata garanti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa mtu mwingine, kwamba labda kiongozi atuambie nimeamarisha ulinzi, nchi yetu ina amani. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anatangaza amani, security kwa mja aliyepata imani sahihi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yudafi 'anil ladhina amanu, anawekea ulinzi wale waliobeba sifa imani. Wa inna Allaha ala nasrihi laqadir, na hakika Mwenyezi Mungu katika nusra yake na ulinzi wake ni muweza. Kwa hiyo kwa aya kama hii inatuonyesha sisi, inatufahamisha sisi ya kwamba ikiwa kweli sisi ni waumini, tutake ulinzi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutosheke kwa zile adhiya na adhkar ambazo kazifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dua nzito, Mtume anasema yule atakayenena asubuhi yake bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim, atakayesoma dua hii asubuhi mara tatu, Mtume anasema cha kwanza hatopata kudhurika kwa shari ya mbinguni wala ardhini, wala mtusibuhu faj'atun bala, wala hakuna matukio ya ghafla ambayo kwamba ni ya madhara yatakayomsibu kwa siku yake nzima kwa dua hii. Sasa wale waliobeba sifa imani wakiamka salatu alfajri, baada ya sala yao na adhkari za baada ya sala, wanafatiliza na dua za asubuhi wakitaka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamsimulia Mtume, Rasulullah, mimi usiku ninadonwa na nge, usiku kuna mdudu nge amenidona. Mtume akamwambia, lau qulta, lau ungelisema usiku wako kabla ulale, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, lau ungesoma dua hii wakati wako wa jioni usingeumwa na nge huyo. Bimaana Muislamu ikifika jioni baada ya salatu al-asr akiswali sala yake, kisha miongoni mwa dua zake akasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, hakuna nyoka wala nge wala tandu wala mdudu yoyote hatari atakayemuuma usiku wake huu. Na hii nilithibitisha mwenyewe nikiwa sehemu za Kinango. Kuna sehemu ya Kinango tulikwenda mwisho kabisa mpaka lile jua kana kwamba linatoka mashariki yake, mpaka salatu la asri. Tukifika kule tukakosea kibla, mimi na mwenzangu tukaswali kibla tukaipa mgongo. Tulipomaliza wale wenyewe wanatuuliza, ustadhi, ilikuwa mmeangalia huku mfanya nini? Tabia tukaswali. Asema basi bwana, kibla mmeipa mgongo nyinyi. Wakati wa jioni tumewekewa mkeka, tumekaa pale, tushaswali asri yetu, tumeswali magharibi yetu, lakini kwa taufiki ya Allah ikawa tumesoma dua vizuri. Sasa tumekaa katika mazungumzo, nasikia kitu kwenye mguu kama kinadona kikirudi kando. Kwani nini huyu? Nasikia kitu kinagusa vidole alafu kinakaa kando. Nikasema hapana, naweza puuza hapa ikawa balaa. Nikienuka nampata tandu mkubwa mweusi. Hapa nikakumbuka kumbe zile dua za Mtume sasa zimefanya kazi, kwa sijasoma ingekuwaje? Sehemu ambayo gari mwisho.
Annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahqa. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema hapo nyuma kulikuwa na wanaume wa kibinadamu, kulikuwa na watu katika binadamu wanaotaka ulinzi kupitia wanaume wa kijini. Fazaduhum rahqa, Mwenyezi Mungu anasema haikuwazidishia wao kutafuta ulinzi wa majini illa khaufan wa irhaqan, isipokuwa uoga na dhambi. Na siku zote washirikina ni waoga. Akiumwa na kichwa mbioni, mtazamie bwana, kichwa hakinipi nafasi. Akisikia nyumba juu inatembea watu, inamwagwa mchanga, mbioni, akatazamiwe, kwa nini nyumba yangu inatembea watu? Hii ndiyo maisha ya washirikina. Akitoka nje mlangoni, kama unapaka mweusi, tayari anarudi ndani, safari yangu ya mausi. Hii ndiyo hali za washirikina. Akikungwaa mguu wa kushoto tayari anarudi ndani, nakungwaa mguu wa kushoto nakokwenda si kuzuri. Lakini amesahau kwamba anatakiwa akishafika mlangoni kwake aseme nini? Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Ukishasoma dua hii, mashaitani wote wanakaa kando, kisha usema kiongozi wao, kufita wahudita, bwana wewe umetoshelezwa, umepata ulinzi na umepata barabara safi ya uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mashaitani hao wanakaa kando na safari yao salama. Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama ndani ya nyumba yake kuelekea mlango wake atakapotoka nje, akielekea mbinguni kuangaliza uso wake juu, kisha akisema Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Hii ni katika sunna Muislamu ya kutoka ndani ya nyumba yake, anataka ulinzi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amefika anataka kuabiri kipando, ni tuktuk ama ni gari au ni pikipiki, kuna dua ya kuabiri kipando. Waislamu tunaijua sisi, tunaabiri sote vipando sisi. Tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema Allahu Akbar. Ukishastawi kwenye kipando kile, alhamdulillah, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kisha na dua zinginezo zinafuatia pale mbele. Hizi ni dua ambazo Muislamu anataka usalama wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu dunia hii ambao ulinzi wao wanautafuta kwa viumbe wenzi wao, wanataka ulinzi unaotokamana na majini. Akiasimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu kana rijalun min al-ins, hapo nyuma palikuwa na wanaume na watu katika binadamu, yaudhuna birijalin min aljin, wanaotafuta ulinzi, wanaojiegemeza kwa majini kutaka kinga na ulinzi. Fazaduhum rahqa, majini hao hakuwazidishia wao isipokuwa hofu, uoga na dhambi tupu. Basi na kweli tukitazama washirikina ni waoga kabisa kabisa. Akishasema haya Ibn Abbas, akiasimulia haya Ibn Abbas anasema innahum yahabunakum, hakika hao majini, hao mashaitani wa kijini wanakuogopeni nyie binadamu, kama tahabunahum, kama vile mnavyowaogopa nyinyi. Innahum yahabunakum, hakika majini wanakuogopeni mno nyinyi wanadamu, kama tahabunahum, kama nyie mnavyowaogopa.
Muogopa shaitani wa kijini kabisa. Akiamepagawa sasa, nataka damu za mtu hapo, mwambie wataka nani katika sisi? Na sisi tuko watatu ama wanne hapa, wataka damu za nani hapa kwetu? Hakuna. Kwa hiyo wale wanaoitwa ni walimu, lakini mpaka wapagawe na marohani ndio watoe mwelekezo wa tiba, hawa ni washirikina, na ndio daima hata wao husibiwa na mashaitani wa kijini wakati wa tiba zao. Unapata naambiwa huyu mwalimu, lakini kwenye harakati zake za matibabu alizokwenda, hata yeye aliangushwa na paralysis. Jini wa mgonjwa alikuwa ni mkali eti mpaka mwalimu kaangushwa na yeye. Subhanallah. Kwa hiyo hana kinga ya Mwenyezi Mungu huyu, hana ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana, kwa sababu yeye hakumtegemea Allah, ametegemea marohani wake. Na ndiposa ukimwendea kwanza na kuambia ngoja nizungumze na wazee. Wazee ni kina nani? Wazee ni kina nani? Aingie kichumbani kwake huko, amefunga tambara lake leupe, kafunga na lingine leusi na lekundu, ili akutishie, kwa sababu lazima shirikina atengeneze mazingira ya kutisha, wakawekea mazingira ya kutisha tisha. Sasa ingie huko ndani, afukize maubani, afukize udi, aongeongee huko ndani, kisha akitoka wazao wamekataa leo hatufanyi kazi. Subhanallah. Kwa hiyo mgonjwa aendelee kuteseka, kwa hiyo mgonjwa aendelee kuumia kwa sababu wamekataa kufanya kazi leo. Wataka siku gani? Siku yetu ni Ijumaa baada ya swala ya alasiri. La haula wala quwwata illa billah. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutumia Mtume sallallahu alayhi wasallam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kuja kuwatoa watu kwenye giza la ushirikina na ukafiri na kuwaelekeza kwenye nuru ya tauhid, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hajaacha lolote katika maisha ya Waislamu ndani ya Qur'an, hajaacha kitu. Masala ya matibabu, wakati tumesibiwa na masala ya mashaitani ndani ya Qur'ani yapo. Masala ya tiba, ikiwa sisi tumesibiwa na masala ya uchawi, ndani ya Qur'ani yapo. Lakini je, Waislamu tumekuwa tayari kuyasikiliza, kuyajua, ili akitusibu tusiteleze kwenda kuharibu ibada zetu kwa washirikina, ili tusiende kuagizwa na zikavu? Leo Waislamu wakioana, kwa sababu walienda kuangaliziwa ndoa yenu, ili muwe sawasawa kwenye maisha ya ndoa, lazima ndoa yenu iwe awali ya saa. Awali ya saa, ndoa za washirikina. Wao hawaoni adhuhuri wala saa 10, ndoa zao kubwa awali ya saa. Kila atakayetazamiwa awali ya saa, kila atakayetazamiwa awali ya saa. Wako tayari wakose fajri saa 9 usiku watakugharimu na wale ili wapate nini? Awali ya saa. Hawadiriki time za sala, hawachunguzi time za ibada, ya kwamba sie swalatul fajri kwetu ni saa 11:30, zikawauma vichwa kuangalia nyakati za sala. Wanaangalia nyakati ya kwenda kuoa awali ya saa, hawataki ipite. Kisha wakishaozeshwa, wakimaliza, wakirudi nyumbani, kabla bibi harusi aingie ndani ya nyumba na bwana harusi, pale mlangoni pavutwe nazi pavutwe nazi kwao. Subhanallah, maisha gani haya? Dua za Mtume ziko wapi alizozifundisha? Wakati kwamba anatakiwa Muislamu akinunua mnyama wake ama kipando chake ama akioa bibi, kuna dua Mtume amefundisha. Unamshika mke wako bapa la uso, unasoma hii dua, kisha mkimaliza mnasali rakaa mbili. Zimetupwa kando, watu wanavunja nazi kavu. Ya kwanza haikuvunjika, ya pili haikuvunjika, mpaka ya tatu ya nne ikivunjika, sasa mambo yao ndio yamekuwa hatari. Hizi ni itikadi za kishirikina, hizi ni imani batil ambazo kwamba hazitufikishi kamwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote haya ni mafunzo ya kishetani. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Eleza ndani ya aya kama hii, wa annahu kana rijalun min al-ins ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa. Hapa nyuma sio nyie peke yenu kwamba eti tuna wahali wangu na subiani wangu wanyama wangu wa kichwa, mimi kama kuna shari mbele ninajua, wananiambia usiende. Walikuwepo watu hawa kabla, nao hao ni washirikina, ya kwamba sasa wanyama wake ashamwambia safari ya kesho usiifanye, usiende, siku nzuri huko. Wanyama wake ashamwambia mama mkwe wako si mzuri. Wanyama wake ashamwambia bamkwe wako si mzuri. Kwa hali kama hizi zinaleta mtafaruku katika mujtamaa na umma wa Kiislamu. Kwa watukufu Islam, wa min adillati sunna, na katika dalili za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ya uwepo wa majini. Mtume sallam akiwaeleza masahaba wake hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Sa'id al-Khudri anasema, alisema kuniambia mimi Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, inni araka tuhibbu al-ghanama, ewe Abi Sa'id, mimi ninakuona wewe maisha yako unapenda mbuzi mno, unapenda ufugaji wa mbuzi, walbadiata, na unapenda maisha mashambani mashambani, haupendi mjini, unapenda maisha ya rida. Fa idha kunta fi ghanamika, pindi utakapokuwa pale kwenye mfugo wako wa mbuzi unafanya malisho, au badiyataka, au pale shambani kwako unapalilia mimea yako, au kwenye shamba lako, faadhanta bisalat, nyakati za sala zikafika, ukataka kutoa adhan. Hapa tunaona umuhimu wa adhan, hata kama mtu yuko peke yake ni sawa, hata kama uko mashambani, uko ndani ndani kabisa, umuhimu wa adhan. Sio kwamba umeingia msikitini bana, hamna mtu, ufanye nini bana, time imepita bana, hatukuswala. Ni vizuri adhan. Ndio pale Abu Huraira siku moja alipopitiliwa na usingizi mpaka wakizungukana, jua limechomoza na Mtume yuko ndani yao na masahaba wengineo. Mtume akamwambia Abu Huraira, adhini. Kaadhiniwa salatu fajr, jua limechomoza. Na baada ya adhan watu, Mtume akamwambia subirini kiasi cha muda kama tusubiria swala kawaida ya alfajiri. Kwa hiyo tumefika msikitini, tumechelewa, ni saa 7 kamili, jamaa sala imefika, adhana iadhiniwe na tutoe allowance ya dakika kama 5 kama kawaida, tusubiri swala ili watu wasikose fadhila za dua baina adhana nini na iqama, kwa sababu as-sala ina nyakati ngapi? Mbili. Lakini angalia sisi ratiba zetu msikitini zipi huo? Tumefika bana, kama sala wakimu wa swala ama yaadhiniwe, kisha adhiniwe akimaliza na kimu hapo hapo. Sio hivyo. Kawaida ya adhana watu waadhini wanapewa alama za dakika 10, 15, tufanye nini? Wachukue udhu, waswali sunna. Sasa hata kama tumechelewa kwa dharura, tumechelewa kwa sababu ya kusahau au kulikuwa na dharura fulani kuchelewesha, watu waadhini wapeane allowance ya kawaida kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sahaba Abi Sa'id anaelezwa na Mtume, utakapokuwa kwenye masala yako ya ufugaji wako, uko shambani shambani wachunga mbuzi zako au kwenye shamba lako la mimea, na ukaadhini kwa ajili ya sala, farfa sautaka, nyanyua sauti yako, adhini kwa sauti ya juu, sio kimya kimya, hata kwamba niko peke yangu. Adhini sauti kubwa, hata kama atasema jamaa, mazoezi za wazima hizi dini mpya hizi bwana, yeye na nani kwa adhana hii?
Watu wanapita njia msituni, adhana ina mako. Si ajabu kwa sababu ya watu mashambani wa maajabu wakaenda mbio na wana vituko leo. Vituko gani? Naona mtu kwa msituni na muziki wa adhimu. Asi niliwaambia ukisoma sana Qur'an wanawazimu. Hizo ndio kauli za mashambani. Ukisoma sana dini ya sasa wazimu na utakuwa na wazimu. Sasa hili la kunyanyua sauti kwenye adhan ameelezwa Abi Sa'id al-Khudri. Kwa nini? Anasema Mtume kumwambia sababu ya hili, farfa sautaka bin nidai, nyanyua sauti yako ya adhana, fa innahu, kwa sababu la yasma'u mada sauti almuadhini, hakuna chochote ambacho kitasikia sauti ya muadhini huyo, jinnun wala ins, yawe ni jini au ni mwanadamu, illa shahida lahu yauma alqiyama, isipokuwa jini huyo na mwanadamu huyo atakuja kuishuhudia siku ya Kiyama. Hii ni hadithi inatuonyesha uwepo wa viumbe hawa kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya pili tukimalizia, sahihi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo ipo ndani ya Sahihi Muslim, anasema Ibn Mas'ud, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam dhata lailatin, usiku mmoja. Kuna siku fulani usiku tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fafaqadnahu faltamasnahu, tukamkosa Mtume usiku huu, tulikuwa naye pamoja, lakini ghafla tukitazama tazama hatumuoni Mtume. Faltamasnahu, Ibn Mas'ud anasema tukamtafuta Mtume, tulikuwa naye usiku huo, lakini muda mchache tukakosa kumuona Mtume, tukamtafuta fil audiyati washi'ab, tukamtafuta jangwani kote na kwenye kila aina ya pango, kila mahali tukamtafuta, sio? Fakulna, tukasemezana, astutira au ukhtila, kwani Mtume amejificha ama ametekwa nyara? Mbona hatumuoni? Tumetafuta kote, kwani Mtume kajificha ama kuna watu wamemkamata? Fabatna bisharri lailati, sahaba anasema akisimulia, tukalala kwa usiku mbaya, kila mmoja na wasiwasi, mtume wetu yuko wapi? Hali hii tukalala nayo siku kucha. Bata biha qaum, kila mmoja akawa na wasiwasi, kila mtu akawa na wasiwasi. Falamma asbahna, tulipopambaukiwa na asubuhi sasa, idha huwa jaa min qibali Hira, tukamwona ghafla anatokezea upande wa Hira. Qal faqulna ya Rasulullah, tukasema, masahaba anasema tukasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, faqadnaka, tumekukosa sisi usiku, tumkutafuta mpaka tukageva, tumekutafuta vya kutosha, tumekukosa usiku sisi. Fatalabnak, nasi tukakutafuta kweli, falam najidka, wala hatukufaulu kukupata, hatukukuona Rasulullah. Fabatna bisharri lailatin bata biha alqaum, tukalala kwa usiku mbaya ambao kila mmoja alijawa na wasiwasi juu yako ya Rasulullah. Faqal, Mtume akawasimulia kuambia, atani da'iya aljinn, amenijia usiku dai mlinganizi katika majini. Kwa hiyo hata katika majini wapo wanaolingania wenzi wao, wapo wanaokuja kusoma dini ya Allah kisha wakaenda kuifundisha watu wao, lakini Ongezea sasa hivi Sheikh akisema kwamba wakati mwingine anaweka kikao na majini anawadarasisha, huyo tumtazame na hatari. Hii ilikuwa ni maalum kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama jini aje msikitini kama hivi asikilize Qur'ani, asikilize durus, kisha akaelimisha majini wenzake. Lakini sasa kusema Abu Hasanati ametoka ameenda msituni huko kulingania majini, hapo ni hatari hiyo. Sidhani kama ipo hadithi nasema ni sawa. Kwa sababu gani? Nani atakufahamisha kwamba hapo ulipo majini sasa hivi wapo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anaelezwa na Allah, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, na pale tulipowakusanya kwako Muhammad kikundi cha majini kikasikiliza Qur'ani. Kwa hiyo Mtume hakuwaona majini walipokuwa wako pale kwenye mkao, Allah ndiye anamsimulia. Falamma hadaruhu qalu ansitu, majini walipohudhuria kwenye mkao huu wa salatu alfajri, wakati Mtume anasalisha salatu alfajri, wakaisikiza Qur'ani, majini wakaambizana, tulieni tusikize Qur'ani. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, Qur'ani ilipoisha kusomwa, Mtume shamaliza kusalisha, wakaondoka wakiambizana, twendeni sasa. Wakaenda kwa jamaa zao ambao hawakuwepo kwenye mkao huu, wakiwaonya wakisema nini? Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, sie tumesikia maneno ambayo baadhi yake yalishuka katika vitabu vya Musa. Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim, yanaongoza maneno hayo kwenye haki na njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu itikieni wito wa Allah. Kwa salamu hizi Mwenyezi Mungu anamnukulia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam za majini walisikiza nini? Qur'an. Kwa hiyo wanapokuja majini kuisikia Qur'ani wakienda kuonyana, hiyo ni sawa. Lakini tukisema sisi tunaenda kuwalingania, tunaita msafara, jamani Waislamu, insha Allah taala tuna msafara hapa sasa, wiki ijayo tunakwenda kulingania majini, huyo atazama vizuri, si kweli? Kwa hiyo watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, atani da'iya aljinni, nilipokuwa hamnioni usiku kucha, alinijia mimi mlinganizi wa majini, katika majini. Fadhahabtu ma'ahu, nikaenda pamoja naye. Faqara'tu alayhim alqur'ana, nikaenda kuwasomea nini? Qur'an. Hadithi hii inatuonyesha uwepo wa nini? Wa majini Waislamu kwamba wapo, kama tulivyosema. Al-Allama Saleh Uthaymeen anasema aljinnu kalinsi tamaman, majini ni kama binadamu kabisa. Minhum muslimuna, wapo majini Waislamu, wapo majini waumini, wapo majini wacha Mungu. Wa minhum nasara, na wapo majini wa Kristo. Wa minhum lyahuda, na wapo majini wa Yahudi. Wa minhum shia, na wapo majini wa Kishia. Wa minhum ahlu bid'a, na wapo majini wa bid'a. Kama kawaida, kama vile wanadamu wako nao majini wako hivyo hivyo. Wako majini kazi yao ni da'wa, kuwaita majini wenzao kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume anasema wa amenijia daia, mlinganizi wa kijini, nikaenda naye kwenda kuwasomea Qur'ani. Qal fantalaqa bina, Mtume anasema akisimulia Ibn Mas'ud, Mtume akaenda na sisi. Ibn Mas'ud anasema Mtume akaondoka na sisi masahaba wake. Faarana atharahum, akatuonyesha athari yao ya miguu yao na vikao vyao, kwamba mkutano wetu umekuwa hapa. Mtume akatuonyesha athari za wale majini kwa pale walipokuwa wamekaa kusikiliza Qur'ani, Mtume akawasomea. Wa athara niranihim, na athari Waliokuwa choma choma kwa leseni. Liannahum khuliqu min nari, kwa sababu majini waumbwa na nini? Wasaaluhu zada, majini wakamwomba Mtume zada, zawadi. Faqal, Mtume akawaambia, lakum kullu adhamin dhukira ismullahi alayhi, nyie chakula chenu ni kila mfupa ambao mfupa huu kichinjo chake kilitajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuchinja. Kwa chakula chenu ni mifupa. Yakau fi aidikum au fara ma yakunu lahma, mifupa hii ikishaingia kwenye mikono yenu, himaya yenu, Mwenyezi Mungu ataivisha nyama. Kwa vile mifupa kwenye madasbini, wale majini Waislamu wanavishiwa nyama upya, wanakula chakula hicho na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla ba'ratin ulifa lidawabikum, na kila kinyesi cha mnyama hicho pia ni miongoni mwa vyakula vya majini. Faqala Rasulullah, kisha Mtume akasema kwa masahaba zake, fala tastanju bihima, musifanyie istinjai mifupa ya wanyama waliochinjwa ikatumika chakula chake au nyama yake wanadamu, kisha mifupa hii ikamwagwa dustbin kwenye majaa, hatimaye ukachukua mfupa kama huu ukaenda kujifanyia nao istinja. Mtume kataza jambo hili. Wala biraudhatin au ba'ratin, wala choo cha mnyama, labda ukiambiwa vya nini, choo cha ng'ombe au cha ngamia. Sisi huku mjini tunaona ni maajabu, lakini jambo hili kwa watu mashambani na wafugaji ni kawaida, wanaelewa zaidi, kwa sababu choo hiki cha mnyama kinapopigwa na jua kali hukauka kwa kigumu. Kwa Mtume na masahaba zake, fala tastanju bihima, msifanyie istinjai choo hicho. Kwa nini? Kwa sababu gani? Fa innahuma, kwa sababu vitu hivyo viwili, mifupa ya mnyama aliyechinjwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala na choo cha mnyama, taamu ikhwanikum, ni chakula cha ndugu zenu majini wa Kiislamu. Bimaana majini washirikina makafiri hata wao wanakula uchafu, tutakuja kuona mbele chakula cha majini makafiri. Kwa majini wa Kiislamu waumini, chakula chao ni wanyama waliochinjwa kwa ismullah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa leo insha Allah taala tutaenda kukomea hapa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuafikie kila la kheri na turuzuku toba kabla hatujafa, na tulinde na shari za wachawi na wanga na mashaitani wa kijini. Allah atupe ulinzi wake, ulinzi ambao kwamba haupatikani ila kwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waumini na atubakishe katika imani hiyo mpaka mwisho wa pumzi zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.